Muhando. Na tuanzie huko Dodoma ambako vikao vya ngazi za juu ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kumpata mgombea wa urais kupitia chama hicho vinaendelea mjini Dodoma, ambapo kamati kuu ya CCM imekutana usiku kucha kwa ajili ya kuchuja majina ya makada 38 walioomba nafasi hiyo na kubakia na majina matano. Mwandishi wetu Marini Hassan Marini yuko Dodoma akifuatilia mkutano huo na hii hapa ni taarifa yake.
Hapa Dodoma, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, kinachoendelea kwa sasa ni kwamba CCM wameanzisha utaratibu mzuri kidogo. Kila baada ya saa 2 au 2:30 hivi, mwenezi wa CCM Nape Nnauye kuja mbele ya waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu yanayoendelea kwa hivi sasa. Na hatua hii imechukuliwa baada ya usiku mzima na waandishi wa habari kuwa katika hali sio sahihi sana kidogo, kutokana na kuwa hawaruhusiwi kufika katika eneo la makao makuu ya CCM hapa na kuwa karibu mita kadhaa toka nje ya uzio wa eneo hilo. Na briefing ya asubuhi mapema hapa, Bwana Nape anawapasha habari kwamba CCM bado iko kwenye majadiliano makali na amewatoa wasiwasi wananchi kwamba kila kitu kitakwenda katika hali iliyotarajiwa. Amesema kwamba kamati kuu itarudi hapa mwenendo wa saa 6 za mchana hivi leo kuweza kujadiliana namna bora zaidi ya mwenendo wa jambo lenyewe hili kubwa la chama chao. Na amearifu pia kwamba halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi yenye wajumbe 370 hivi watakutana usiku baada ya futuru ya usiku, ndio watakutana hapa, na hapo katika kamati kuu ndio watatoa, halmashauri kuu ndio watatoa majina matatu ambayo yataamka kesho kwenye mkutano mkuu. Kwa hivyo amewataka vyombo vya habari kuwa na subira, taasisi zinazojishughulisha na upashanaji habari kwa njia ya mitandao, citizen journalism, wameombwa wasispekulate mambo, yani wasiengeze vitu, kuexaggerate baadhi ya mada na kadhalika. Na amesema bado CCM iko kwenye majadiliano makali, na amewataka wananchi wawe katika hali ya utulivu kwa wakati huu.